Mjue ujue mtaa wako bado ipo kwenye mwendelezo wa vipindi vyake. Siku ya leo ametembea tena kwa mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Machimbo, Bwana Rahim Malidadi. Huyu mwamba ni mpambanaji sana, lakini leo atakuwa na mambo mengi na mazuri ambayo ataongelea kuhusu serikali yake ya mtaa na maendeleo ya Machimbo. Bwana Rahim Malidadi, habari ya mchana?
Mchana nzuri, sijui mwandishi.
Nipo vizuri kabisa na Mungu anatusaidia. Bwana, nimekuja tena ili tuendeleze kipindi chetu katika stori tulizokuwa tunaongelea, lakini leo naamini kuna mambo mengi na mazuri utakayoongea, kwa sababu nimeona wananchi wapo wengi na wanaonekana wana furaha, ni kwamba wanakuelewa mwenyekiti. Sasa hebu niambie leo kuna ishu gani? Nimeona kuna wananchi wapo wengi sana hapa nje.
Asante ndugu mwandishi. Kwanza mimi kwa jina naitwa Rahim Malidadi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa iliyopo kata ya Vituka, halmashauri ya manispaa ya Temeke. Ndugu mwandishi, leo ni siku adhimu kwa wakazi wa mtaa Machimbo kwa kushirikiana na wakazi wa mtaa wa Mzambarauni. Tunakumbuka kwamba nchi yetu ya Tanzania kuna miradi mbalimbali ambayo inawanufaisha wananchi. Sisi leo hapa tumekuja katika swala zima la TASAF. Lakini TASAF tunaelewa sisi sio TASAF ile ambayo tulianza nayo kwa kipindi cha nyuma. Tukumbuke kwamba TASAF ilikuwa na makundi makundi. Kuja TASAF kuna kipindi tulikuwa na TASAF, lakini ilikuwa tunahusika kujenga mashule na hospitali. Kama mnakumbuka, hizi ilikuwa awamu ya kwanza. Lakini kaja awamu ya pili, TASAF ilikuwa inatoa ruzuku kwa wanufaika. Tunazungumza wanufaika ni wale watu ambao wanatoka kwenye kaya maskini wasiojiweza. Ile awamu ya pili. Sasa kwa sasa kupitia mradi wa TASAF wameongeza kingine kwamba ukiondoa kwamba mnufaika upewe ruzuku kila mwisho wa mwezi, lakini sasa kuna miradi ambayo tunakuja kuibua leo. Hiyo miradi itasimamiwa nao walengwa wa TASAF, lakini ni wale ambao wenye nguvu, kwa sababu unajua kwenye miradi ya TASAF kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto. Lakini miradi ambayo tukaibua ndani ya mitaa yetu itasimamiwa na itafanywa na wao walengwa wa TASAF. Kwa mfano, inaweza ikawa sisi leo baada ya kikao chetu hiki tumekuwa sasa mradi wa kuchimba mifereji kwa barabara ambazo kuwa hilo kuja kuibua miradi ili kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika tena kupitia hiyo miradi ambayo tutakaibua. Kutokana na miradi ambayo tutakaibua. Na nimesema kwamba awali kwamba miradi tutakaibua ni ile ambayo wale wananchi wenyewe watasema. Kwa mfano kusema leo tunataka tufanye miradi ya kupanda miti au miradi ya kutengeneza mifereji ya barabara ambazo mifereji imeharibika, au zingine kufikia vifusi barabara ambazo hazipitiki kabisa. Kwa hiyo kitendo cha kufanya hizo kazi, lakini ni walengwa ni wao wanufaika wa mradi huu.
Naam.
Wale wanufaika ndio hizo kazi watazifanya na watalipwa kwa deni. Ukiondoa kule ule mradi wa mwanzo wa kupewa ruzuku wanapewa, lakini na hii pia wataongezewa kwa deni, watalipwa kama shilingi 3,000 au 4,000 kwa muda wa mwaka mzima.
Kwa hiyo dhumuni lako kubwa zaidi ni kuwa keep busy, wasiwe holela holela, kwa pamoja na kuwa wanapata hivyo vibunda, lakini na wao pia wanajishughulisha na bado naongezea posho tena.
Kama ulivyosema mwandishi wa habari kwamba japokuwa wanapata ruzuku kupitia TASAF.
Naam.
Lakini TASAF nao wakasema sasa tuibue basi miradi kwenye mitaa huko. Tuende kwenye mitaa kuna barabara zipitiki. Kuna mvua zimenyesha, mifereji imevunjika. Kwa hiyo wao wenyewe watatafutiwa vifaa, watamoja jamani, haya leo wanakatiwa vipande bwana, hapa mfereji umeona ueleweki, tutengeneze uelekee kule mtaro, maji yaende. Kwa watatengeneza ndani ya mwezi mmoja. Mwezi mwingine pia hivyo hivyo, inakuwa kama kazi ya day to day. Umeona? Yaani kwa keep busy wanufaika wa TASAF. Lakini nalia kusema ni wanufaika ambao sio zaidi ya miaka 60.
Tunachukua wale wanufaika ambao wana nguvu na kuweza kufanya hizo kazi.
Sawa.
Wale wengine ambao wasiokuwa na nguvu bado wataendelea kupata ruzuku zao kama kawaida. Lakini hii ruzuku ya mradi utakuwa wapata, utapata ruzuku zao zinazoingia kwenye kwa kila mwisho kwa kila baada ya miezi 2.
Hapo nimekuelewa vizuri kabisa mwenyekiti, hilo ulilosema kwa wale zaidi ya miaka 60 ruzuku zao wataendelea kupewa, lakini bado nawahitaji hata wale ambao wanatoka kwenye kaya maskini ili wajishughulishe. It means unatoa ajira kwa wale vijana ambao wapo tunaita street boy au majobless. Unawanunulia vifaa, wanasaidia mambo ya usafi, kuzibua zibua mitaro. Upo vizuri mwenyekiti, upo vizuri. Mimi naomba nikushukuru sana kwa mawazo yako mazuri na kwa kutoa kazi kwa vijana ili kazi iendelee kama slogan ya CCM inavyosema hapa, kazi iendelee. Basi nikutakie jioni njema. Labda kama una jingine la kuongezea kabla sijamaliza, hatujaondoka mitamboni, Watanzania wanakusikiliza na kukuona.
Mimi niseme kwamba nilikuwa kuna kitu nimekisahau, niseme kwamba hii ndio kasi ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante.
Hii ni kasi ambayo imeanza na ataendelea kuiendeleza, sababu haya yote yasingetokea bila kuwepo Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Asante sana Mheshimiwa Rahim, basi naomba nikutakie mchana mwema na uweze kuendelea na kazi zako na michakato yote na wananchi ambao nimewaona hapo eneo la serikali ya mtaa Machimbo. Nikutakie mchana mwema.